Sisi ni Uchebe wa Taifa Stars, niko na mwamba wa kujichora, ndivyo nilisikia
Mustafa Likuti, mzee wa kujichora.
Mustafa
Likuti, mzee wa kujichora.
E bana, Morocco unamzungumzia kwanza, wewe ukimsikia Morocco ni mtu aina gani kwako?
Mimi kwanza naiona timu tu ya kawaida.
Ndio,
Wao tunavyozungumzia Morocco, wao wanasema ni taifa, ila sisi tunavyozungumza Morocco tunaona ni kocha tu ambaye anatakiwa kufundisha timu.
ndio, ndio, kwamba kocha no,
Wao wanaona tunavyosema Morocco wanasema kitaifa, ila sisi hapa tunazungumzia mtu mmoja tu ambaye ni kocha.
Unamzungumzia mtu mmoja ambaye Umemwelewa?
Ni kocha.
Yaani maana yake kwamba wao kwao ni timu Morocco, lakini kwetu sisi ni kocha wa Taifa Stars Hemed Morocco.
Ehe, ndio,
Na vile vile ukiwa unatoka hapa unaenda zako Mwenge, kuna sehemu moja panaitwa Morocco. Kwa hiyo sisi vitu havitutishi. Lengo letu sasa, yani unajua Taifa Stars ya msimu huu.
Ndio,
Yaani sio msimu huu. Taifa Stars kwenye uongozi wa Rais Wallace Karia wa mpira.
ndio,
Kwanza utakuwa mchoyo wa fadhila kama hujaipongeza Wizara ya Michezo, yani mamlaka ya nini, Wizara ya Michezo, na hujampongeza rais wa mpira wa miguu Tanzania, utakuwa uchoyo wa fadhila. Kwa sababu gani? Kwenye uongozi wake Taifa Stars imefanya mambo mengi. Hii ni mara ya kwanza chani Taifa Stars inaingia robo finali kwa mara ya kwanza tunaingia finali, ni robo finali.
ndio, ndio,
Kwa hiyo utakuwa mchoyo wa fadhila bila kuwashukuru viongozi wa mpira akiwepo rais wetu wa mpira wa miguu Wallace Karia.
Wallace,
Vile vile Taifa Stars msimu huu imeonyesha kiwango kikubwa sana kuliko misimu yote iliwahi kutokea.
ndio, iliwahi kutokea,
Yaani kiwango kikubwa sana kuliko misimu yote ambayo iliwahi kutokea.
imewahi kutokea,
Kwa hiyo tuna haki ya kujivunia.
ndio,
Mpira lote inaweza kuwezekana kwa uwanjani, lakini kwa ubora wa Taifa Stars msimu huu mimi na imani tunaweza kufanya mambo makubwa.
ndio, mambo
Siku ya tarehe 22, siku ya Ijumaa, tutafanya vitu vikubwa na kwenda kutupelekea sisi kuingia nusu fainali na kwenda fainali kwa ujumla, kwenda kulichukua kombe letu Kenya. Mimi ningefurahi zaidi kama tungekutana na mashemeji zetu, maana wewe tumewaula dada zao wale wa Kenya wazee wa kuandamana.
Kenya, ndio,
Ningefurahi zaidi tungekutana na wale, ila kwa sababu hawa nini wa Morocco wameingia kwenye mtumbu wa vibwengo, wamevamia wenyewe meli ya Wagiriki. Sisi tunawaambia kwamba meli ya Wagiriki usiingie na msuli utaumia.
Mary aje, au sio?
Yaani Taifa Stars ni kama meli ya Wagiriki, ukiingia na msuli unaumia. Taifa Stars tunakuwa na makopo yetu ya yale mafuta ya kupakaa yale. Meli ya Wagiriki. Yaani Taifa Stars ni kama meli ya Wagiriki, usiingie na msuli utaumia. Wachezaji wa Taifa Stars siku ya tarehe 22 wanaenda na upupu wa kuwasha, tunaenda kuwawashia wale huko wanajikuna, sisi tunapiga magoli. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba
E bana, mzee wa Uchebe, mtu anawezekana kuuliza, hii unamhamasisha mtu aende uwanjani, wewe umeona nini ambacho unamfanya ili sasa mtu aende na anaenda uwanjani kwa dhamana yako ipi?
Kwanza lazima ajue Taifa Stars tulipofikia sio hatua mbaya.
Ndio.
Ni kwa mara ya kwanza lazima wote tukashangae kwamba ni Taifa Stars hii ambayo imefika robo finali.
Kwa hiyo unasema watu waende kushangaa.
Cha kwanza, umenielewa?
Ehe. Sawa.
Lazima tupokee kwanza mafanikio ya kufika robo finali.
Robo finali.
Huo ni mshangao kwanza.
Huu mshangao wa kwanza.
Umenielewa? Ni ndoto ambapo siku zote tulikuwa tunalala, tunaota, tunatamani siku moja na sisi tufike robo finali kwa mara ya kwanza tukiwa waandalizi wa chani na tunafika robo finali.
Robo finali. Ndio.
Just wao wao wao. Kwa hiyo leo tunaenda kuzungumza kwenda kucheza na taifa la Morocco.
Ndio.
Umenielewa? Ndio maana mimi nimetangulia kwa kusema kwamba Morocco sisi tunachukulia kama labda ka kitongoji, ka kijiji, umenielewa?
Ndio. Kakitongoji kakijiji. Ndio.
Sisi sasa hivi tumekuwa na moto mwingine.
Ndio.
Taifa Stars tuliokuwa tunaizungumza miaka mitatu minne nyuma ni tofauti na msimu ya mwaka 2025.
Ndio. Ndio.
Hii tumedhamiria kweli kweli. Na ndio maana tulisema uzinduzi wa kwetu, umenielewa, chani ya kwetu, lakini kombe linakuja. Nguvu ya bilioni 1 ya mama itaenda kuleta maajabu. Tunaenda kuambia kwamba kombe tunavocheza na Morocco kesho, tunavocheza na Morocco tunaenda kutuma salamu CAF na Afrika yote kwa ujumla kwamba anayekuja mbele yake au mbele yetu au amejipanga.
Ndio. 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 Bana, zimesikika fununu kwamba Wakenya wako wananunua tiketi ili mradi wa Tanzania wasiingie uwanjani, msiwe wengi.
Sisi
Hilo kama nyewe mnaohamasisha watu waendelee kuchukua tiketi na kufanya nini, mnawaambia nini ili Wakenya tuwazidi kamdomo,
mimi nafikiri Kenya wanachotuzidi sisi ni kama kamdomo, kama ulivyosema tu mwandishi, kamdomo, ila kwenye mpira hawatuwezi hata robo hata theluthi.
au sio? Ndio, ndio,
Na maana mimi naseme wana bahati tu, wana bahati katika, yani tuseme mpaka kufika robo finali Kenya wamepenya kwenye tundu la sindano.
ndio, ndio,
Kenya kufika robo finali wamepenya kwenye tundu la sindano, wamekuja kuambulia dakika za mwisho.
wasindano,
Lakini sisi Tulivyocheza mechi tatu zilitosha kuonyesha kwamba sisi tunastahili kucheza robo finali. Sasa tunaenda kumwambia yeye anakutana na mshindi wa pili aliyokuwa kwenye kundi letu. Yeye anaenda kushindana na kukutana na mshindi wa pili aliyokuwa kwenye kundi letu. Ajishikilie. Tunamtamani tukutane naye mbele. Akishindwa fainali tutacheza kundi moja.
Ndio.
Fainali tunaenda kucheza kundi kama sisi tulikuwa kundi B.
Moja. Ndio.
Uongo kweli?
Kweli?
Sikuwa kundi B.
Yes.
Inawezekana hata fainali tukacheza wenyewe.
Hata fainali kwamba ukacheza na Madagascar au zimesikia
Tukacheza wenyewe. Kabisa, kabisa. Kwa sababu mtu ambaye nilikuwa na kwenye hii michuano nilikuwa namwangalia anaweza kaleta upinzani, katolewa juzi tena kwa kilio kikali Afrika Kusini.
nani? Nani huyo?
Yule ndo nilikuwa najua kabisa anaweza katusumbua.
Humuoni Algeria, humuoni Morocco, unaenda kucheza naye wewe.
Na
Waoni hao?
yani nikishaambiwa mtu mweusi nayemuona kama ni mtu au kama ni mama ambaye anatakiwa kukaa nyumbani kuhudumia familia. Nikishasikia habari ya mtu mweupe namuona kama ni mama anayetakiwa kukaa nyumbani kuhudumia nini? Familia. Sio taifa ambalo kipindi cha nyuma tulikuwa tunaambiwa tukikutana Algeria, sio Morocco, sio na nani? Kuna nani mwingine alikuwa mweupe?
Tunisia.
Tunisia, tulikuwa tunafikiria kwamba ni watu ambao wanajua sana mpira. Lakini hebu tazama sasa hivi tunavyozungumza.
Kwa hiyo Uchebe, unataka kusema mtu mweupe kazi yake ni kufanya nini?
Ni mama wa nyumbani kutunza familia.
Kwa hiyo unasema Morocco?
Ni mama wa nyumbani kutunza familia.
Asante. Mister, tunamaliza kwako hapa, tunaendelea kuizungumzia Taifa Stars. Una kipi la hasa la kuambia mashabiki walioko nyumbani kujitokeza kama Wakenya, maana Wakenya wamekuwa wengi viwanjani wakituzidi sisi. Una neno lako lipi kwa mashabiki, mzee wa kujichora?
Bana, kwanza nikwambie Wakenya hawaingii uwanjani kwa utaratibu. Wakenya wanavunja mageti. Kwa hiyo usitishike na kujaza kwao uwanja. Sisi wanavunja mageti ndio kwa utaratibu.
Kwa hiyo Wakenya wanafanyaje? Hawaingii uwanjani kwa hiyo.
Utaratibu ndio unatakiwa ukate tiketi uingie uwanjani, ndio utaratibu.
Ndio. Sawa.
Lakini wenzetu wanavunja mageti. Hilo unalikubali kwanza. Maana juzi siona imetokea kule, wameambiwa kama itatokea watarudia tena.
Hilo
Maana yake watahamishwa kucheza mechi zao za nyumbani, watapelekwa Uganda au Tanzania.
ndio.
Au hujasikia hilo?
Itakuwa limesikika.
Sasa sisi tunawaambia kwamba mimi nawaambia mashabiki wenzangu, mimi mzee wa kujichora, wa Tanzania wote kwa ujumla.
Wa Tanzania. Sawa.
Taifa Stars, yani sisi nini Taifa Stars tukiwa ndani ya Benjamin Mkapa haijawahi kutokea kufungwa tukiwa tumeujaza uwanja.
Haijawahi kutokea.
Kufungwa tukiwa tumecheza na Guinea.
Ndio.
Tumempiga chuma moja. Yule Gilas unamjua yule? Yule ndio striker hatari pale Borussia Dortmund pale.
Ndio.
Lakini pale hajapiga shuti hata on target ile mechi ya mwisho ya kwenda kutufaisha sisi tufuzu twende AFCON. Simeelewa?
Ndio.
Au umesahau hiyo?
Ah, sio sawa.
Uwanjani uliona kwenye majukwaa tulikuwa full house.
Palikuwa
Kwa hiyo mimi na imani kwamba kesho kutwa siku ya tarehe 22 Ijumaa kama tutaujaza uwanja, wale wachezaji wakiingia uwanjani wakiangalia juu tu, wakiona viti vyote havionekani, wanaonekana binadamu sasa, wakiwa wanaanikiza kwamba wanataka ushindi. Mimi na imani kwamba watapambana kwa jasho na damu ili kuweza kufanikisha azma yetu ya kuingia nusu fainali na kwenda fainali moja kwa moja kwenda kulichukua kombe la CHAN. Ila kama tutaleta usimba na uyanga, hatutakuwa na mshikamano, basi tutafeli, tutaisha robo fainali. Lakini kama tutatumia ile kanuni ya tokea tulivyoanza makundi ya kwamba nguvu moja, tushikamane kitu kimoja kwa sababu ya timu ya taifa, basi na imani tutafika mbali na kuweza kuchukua ubingwa wa CHAN. Hilo liko wazi kabisa kwa sababu Taifa Stars, mimi narudia tena kukuambia kwamba Taifa Stars kwenye uongozi huu wa Wallace Karia imefanya mambo makubwa sana.